Ni kwa sababu hili anga linaendeshwa kwa teknolojia. Sasa teknolojia ya miaka 60 tofauti sana na teknolojia ya leo, tofauti sana na teknolojia zijazo miaka ijayo, na tofauti sana na teknolojia walizonazo wenzetu, kwa sababu teknolojia inakuwa kila itwapo leo. Zamani ilikuwa ndege ikiruka kwa mfano Dar es Salaam kwenda labda mikoani, teknolojia yake iliyotumika katika mawasiliano tofauti sana na sasa. Sasa hivi unaweza ukawa unaiona ndege hata kwenye simu yako kwamba sasa hivi imesharuka, sasa hivi imeruka umbali kiasi fulani, inakaribia kutoka airport. Kwa unaweza ukawa unaangalia hiyo teknolojia kwenye simu yako kuliko hata kuuliza wala kupiga simu, kwa sababu ni teknolojia imekuwa zaidi. Na haya ndio wanayajadili hapa kwamba je, hizi teknolojia tunawezaje kuziboresha zaidi, mtu asiwe na mashaka akipanda ndege na kuelekea.
Usipoongoza ndege vizuri, usipo manage vizuri kwenye eneo hili la ndege, unaweza ukafanya ndege zigongane angani. Kwa hiyo ni mkutano ambao sasa wanakutana, wanabadilishana uzoefu wao wanao wataalamu wa ndani, lakini pia kupata uzoefu wa wataalamu wa nje ili kusudi kujifunza mifumo mipya na teknolojia mpya ambazo kila wakati zinaongezeka kwenye usafiri wa anga, na kwa hiyo pia kujua wenzetu nchi zingine wanafanyeje na kukumbushana maeneo ambayo tunahitaji kuongeza ufanisi zaidi ili kusudi tuongoze ndege zetu vizuri na tutoe support kwenye hiyo mihimili mingine ambayo ni makampuni ya ndege. Maana makampuni ya ndege hayawezi kuwepo bila, usipokuwa na uongozaji ndege mzuri hautapata kampuni ya ndege ikafanya kazi ukapata ile product ya transport, lakini pia bila kiwanja cha ndege. Kwa vyote vitatu vinategemeana.
Changamoto kubwa ambayo tunaiona sasa hivi ni dunia nzima sasa hivi inaenda kidijitali na pia tunatumia matumizi ya satellite. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ni wachache ambao wanauelewa wa wapi dunia ya aviation inakwenda. Kwa hiyo mkutano huu utatoa nafasi ya wadau mbalimbali kupata kuelewa ni kitu gani kinaendelea kwa wenzetu na sisi tuweze kujifunza kutoka kwao. Kwa sababu tunaandaa strategic plan yetu mwezi wa 12, tunategemea tupate inputs kutoka kwenye huu mkutano na kuweza kuziweka kwenye strategic plan yetu na sisi tuende pamoja na wenzetu. Ndio maana unaona tumewalika wenzetu kutoka Ghana, kutoka Senegal, kutoka ICAO ili waweze kutueleza wao wamefanya nini, wamewezaje kufika hapo walipo na sisi tuweze kujifunza kutoka kwao.